Nadhani wajibu wetu wa Tanzania kuangalia sasa ubunifu wa ndani ukoje, ndio namna ya kuongeza thamani ya bidhaa tunazozalisha. Kwa mfano, tuna kina mama wengi wanatengeneza nguo hizi za batiki, tie and dye, na njia pekee kuweza kuongeza thamani sio kutengeneza tu vitambaa, lakini hata kushona. Kwa hiyo kuwaongezea nguvu wenzetu wa kwa kweli ni kuangalia mitindo ambayo wana ubunifu wao wa mavazi na si kuweza kununua. Na ndio maana nimetangaza kwamba sisi kwa mfano Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tumeamua kila Ijumaa kila mtu lazima avae, kama sio kitenge basi tie and dye au batiki, lakini yoshonwa nadhifu. Na mimi nimesema nikifika bungeni nitamwomba Mheshimiwa Spika niruhusu kama inawezekana peke yangu kila Ijumaa, baada ya kwenda nikitaka kwenda ofisini nibadilishe nguo, nikikimbia mara moja kuja bungeni nibadilishe nguo, anionee huruma, ni mimi peke yangu niwe navaa batiki, tie and dye na vitenge. Najua nitawavutia wabunge wengi wa Tanzania kwenda mstari kuomba pengine kitu kama hicho, lakini mimi nafikiri tukiweza wabunge wote kuvaa itapendeza sana, itapendeza sana, itaongeza uchumi kwa vijana wetu ambao katika ubunifu wa mavazi na vile vile akina mama ambao wengi wako katika biashara ya vitambaa ya aina hiyo.
Tuende kwenye uhalisia, kwenye utamaduni halisi. Tunapozungumzia Swahili fashion, unazungumzia uhalisia, yani tumesema Swahili fashion maana yake ni nini? Kwa hiyo tutafute na mahali ambayo inaendana na mandhari ya tukio.
Wajitahidi tu bakwe kushowcase dunia iwaone, hapa ni sokoni, hapa ni soko kubwa sana.